Mtoto wangu mtarajiwa, nini unaendeleza shuleni? Nasikia siku hizi unavuta mkia, mara unaongea nani shenanigans kwa shule. Ufanye kitu tii bidii, unaitwa mwisho mwisho. Tumbo kubwa zikiitwa shuleni, ni wewe umeongoza, unaongoza watu wengine kuvuta mkia shuleni. Mbona uelewi na ukuje kuuliza maswali? Leo nimekuja kujua wewe hauradi kitu, hauelewi. Na saa hii nimekuja hapa kwa hii nyumba yako, nikakaa hapa. Mimi siingiangi nyumba za wavulana. Nataka unielezee, wakati utakuwa mtu mkubwa, ukuwe na familia yako, utakuwa unafanya kazi gani na utakuwa nani kwa community, upate ukiongea community na kusikiza, si ujinga. Hebu saa hii jielezee wewe ni nani, na kwa sababu umeenda shuleni, tumia Kizungu ujieleze wewe ndiye nani, wewe ni wa nani, kwenu ni wapi, na pia jielezee utakuja kuwa nani. Babangu, asante sana, nimepata unanipendeanga mazuri. Leo hii nakwambia nitakuwa nikikuwa mkubwa na nitajieleza kwa Kiingereza leo hii, na leo utajua najua Mungu, najua mambo za Mungu. First thing, kitu cha kwanza, my name is Mtarajiwa. Jina langu ni Mtarajiwa. I read in the school called Kajificheni High School. Nasomeanga Kajificheni High School. I'm in form first. Niko form 1. My father is asking me questions. Babangu ni yule mwenye ananiuliza maswali. Therefore, I've said I'm Mtarajiwa. Naitwa Mtarajiwa. I will become two things when I will germinate. Nitakapokuwa mkubwa nitakuwa vitu mbili. One of them is I will be a person of saying things. Nitakuja kuwa reporter. Jambo la pili, I will be an electricity. Si ndio ni hivyo daddy? Unataka ingine gani? Mtarajiwa, kumbe unaendelezanga ujinga shuleni. Wewe Mtarajiwa, ndaweje kufanyia nini? Ama nikutoe kwa hiyo shule? Sasa unasema when you will germinate, badala useme utakapokuwa mkubwa, when you will grow up. When you will grow up. Inaitwa kugerminate. Tena unaongea vitu zingine kaa uko class 1. Na saa hii uko form 1. A form 1 student should be presentable. A form 1 student should be someone who is able to speak good English. You should be speaking good English in front of your father. Mtarajiwa. Si umesema utakuwa reporter? Hebu jaribu uripoti, na kabla hujaripoti, si an electricity, ni kuwa engineer. An engineer. A person who is educated. Hebu anza kuripoti nijue. Daddy, leo hii utanitambua kwamba najua kuomba na mimi ni reporter. Wacha nikuripotie daddy. Wacha sasa nijiandae kuripoti. Baada ya wahenga na wasomi kuungana pamoja, waliweza kusema kana kwamba nne na tano walipopigana, waliweza kuzaa saa 5. Na kisha wakasema ni saa 5 za asubuhi. Karibuni wasikilizaji wenzangu, ili mpate kuyapata maripoti ya leo. Katika soko moja linalofahamika kama vile Maajabu, semekana kana kwamba kunaye mvulana mmoja ambaye alikuwa wazimu. Baada ya kufanya mapenzi na kipofu, waliweza kumzaa kibokoyo. Isitoshe, nduru za kuaminika zilisikika kutoka hospitali moja inayoitwa hospitali ya Hanjabo. Kwa maana katika hiyo hospitali, mwanamke mmoja aliyekuwa katika chumba cha kuzaa aliweza kuzaa matatu badala ya mapacha. Isitoshe, Mimi kama mtarajiwa nilistaajabu ya Musa kabla ya kuyaona ya Firauni, nilipoambiwa kana kwamba mtu mmoja ambaye aliyeweza kufariki kutokana na ajali kuu ya barabarani, nasemekana siku hizi anaendelea vizuri. Babangu, hiyo nimemaliza. Sasa ndio ujue mimi ni nani. Daddy, ndio ujue mimi ni nani. Wacha sasa niombe. Kwanza funga macho baba nikuombee. Ushabalakanduribakata. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante. Shikarabasina penzo kwetu ni ushago. Yes. Yes. Mungu bariki huyu babangu anayesema sijui Kiingereza. Mbariki sana Mungu. Babangu huyu anayeitwa kwa Kiingereza. Daddy, unaitwa aje kwa Kiingereza? Kumbe ninaomba. Mungu mbariki sana. Hata kama hajasema anatoka wapi, hata kama hajasema namna gani, mbariki. Mbariki sana Mungu. Amen, amen, amen. Mtarajiwa. Okay, si kwa ubaya, nimekuja kuwa si talanta yako ya masomo.